Kwa kipindi cha hivi karibuni baada ya kujinadi kwamba Simba hawatofua dafu mbele ya Young Africans, kombe likiwa mezani. Sasa mzee Hassan Dalali amezungumza hayo hivi leo na katika kipindi cha Azam TV. Hebu tuende usikilize kile alichokizungumza mzee Dalali kuelekea katika mechi hiyo.
Amekuwa kama anaimba singeli hivi. Kwa mfano juzi nimemsikiliza anaongea Wasafi FM. Msikiliza vizuri tu. Anasema kwamba Simba haijawahi kuchukua kikombe mbele ya Yanga. Sasa hiyo naona mimi mzee kama sijui hana kumbukumbu vizuri, sijui hana sijui, hata sielewi maana kazuka sijui juzi. Kwanza 92 katika kombe la Eastern Central Zanzibar, Afrika Mashariki na Kati, finali ni Simba na Yanga. Tumewafunga Yanga tukachukua kikombe. Tukaja nacho Dar es Salaam, Mama Hawa Nguruma alikuwa mkuu wa wilaya wakati huo akatukupokea pale. 2005 ana mtajia mambo madogo madogo tu, Mwanza Tusker Cup, Simba na Yanga finali. Hassan Mgosi kapiga bao mbili. Tukachukua kikombe tukaenda Dar es Salaam. Mimi nilipokuwa mwenyekiti Morogoro, ligi ndogo ya ubingwa wa bara, naona bwana finali Simba na Yanga, nikampiga Yanga pale. Wakati ule Matunda amekuja na wazee zake pale, na Matunda alikuwa makamu mwenyekiti. Mwisho wa mpira watu wakaanza kuimba, matunda bila dalali hayauziki, matunda bila dalali hayauziki. Na maana yule Matunda mimi dalali. Nikawatoa Yanga pale, tukachukua kombe chetu tukaja Dar es Salaam. Lakini hata 2010 mimi nilikuwa mwenyekiti tena uwanja wa Taifa hapa katika ligi ya bara, Simba na Yanga, kombe liko uwanjani pale, golikipa wao mzungu yule, tumewafunga hapa 4-3, goli la nne alifunga Chesa. Sasa mzee huyu Mpilipili sijui walikuwa wapi? Unaelewa? Kwa hiyo ananitia mashaka kwamba, lakini ametoa hamasa fulani, yani ametoa hamasa fulani kwa Yanga kama Yanga kule, unaona bwana, kweli ametoa hamasa, amesaidia, nimesaidia kwa upande wake, lakini nataka kumwambia kwamba sisi wazee sasa tupo, tukutane Kigoma. Mimi nitakwenda Kigoma na yeye aje Kigoma kwenye FA kule. Hapana, sisi kwanza malengo yetu tulikuwa katika ubingwa, sio vizuri eh? Sisi malengo yetu kuchukua ubingwa kwa mara nne na tumefanya vizuri mno, hilo halina ubishi, na sisi ni mabingwa. Pamoja kwamba sasa tusubiri pointi ngapi, hakuna. Sisi tushakuwa mabingwa sababu sisi tuna magoli 52, Yanga magoli 29. Hata ikiwaje hawezi kumfunga mtu goli 15 au goli 14, hicho kitu haiwezekani. Simba ameshakuwa bingwa. Kwa hiyo malengo yetu sisi ilikuwa kwanza kuchukua ubingwa. Tumeshachukua ubingwa, sasa tunaenda kupambana katika ile tunachotaka yeye. Kwanza hilo ni jambo jema na niwapongeze TFF kwa sababu Simba ni ya nchi nzima. Kila mahali Simba. Na hata ukiona hata wakienda mahali pote Simba wengi, Yanga wengi. Hizi timu ni za nchi nzima. Na kwa sisi wa Tanzania kama sisi ni jambo zuri sana. Si vibaya. Hata wakati mwingine wakapiga sehemu nyingine, sehemu nyingine. Hata na mwaka jana nadhani tulikuwa Sumbawanga, si ndio? Na napongeza TFF kwa hilo.
Mzee Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa mabingwa wa kandanda nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza kuelekea katika mechi hiyo ambayo itachezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma tarehe 25 ya mwezi huu. Na kwanza anawapongeza pia TFF kwa utamaduni wao wa kupeleka hizi mechi katika viwanja mbalimbali, lakini hajasita kumtolea uvivu mzee Mpili na kumwambia kwamba wakati Simba inamwadabisha Young Africans katika kipindi hicho ambacho yeye ametaja, mzee Mpili yeye alikuwa wapi? Ameweza kumwambia hivyo na akamwambia kwamba wakutane Kigoma mwisho wa reli, ili basi aende akashuhudie jinsi gani mnyama anavyokuwa mkali, hasa akilitazama kombe likiwa pale mezani.
Kigoma.
Lakini wakati hayo yakiwa ni maneno ya Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, moja kati ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na mwanachama pia kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, mzee Said Muchacho, yeye yuko katika shamra shamra za ubingwa baada ya timu yake kulinyakua taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mara ya 4 mfululizo, na ana ujumbe pia kwa mzee Mpili. Bwana Mpili,
Nasema kila siku mimi nasema ubingwa na raha yake. Wacha mtani mimi anifunge kila mwaka, lakini mimi nichukua ubingwa. Umeona sherehe za ubingwa na sherehe za kukosa ubingwa. Umeona Taliana jana, umeona Waingereza jana wanapolia, umeona, ujue kwamba ubingwa na raha yake. Leo sisi tunatamba, tunavaa jezi za mimi nimenunua jezi ya Simba ya ubingwa, umeona na umeona na umeona mwenyewe, na leo nimekata keki mwana nyumbani kwangu ndo kwa sherehe, nimekata keki na nitamtumia picha leo kata keki, nafikiri umeona kwa Instagram na kwenye mitandao yote.
na kwa hiyo mko tayari kufungwa na Yanga lakini ubingwa hamtaki kuuacha.
Ubingwa siuachi baba, kama yeye anajua kama ubingwa wa utamu wake, basi ajitahidi mwakani achukue na yeye ubingwa baba.
Kwa hiyo mzee Mpili unamwambiaje, nyinyi mmeshatawazwa kuwa mabingwa na safari sasa ni kuelekea Kigoma?
Nasema Kigoma mshwaleni, tusije tukapoteana baada ya kuja kurudi Dar es Salaam watu wakaenda Burundi.
Asante sana mzee Muchacho.
Asante, ndio mimi baba lao Chacho, baba lao.
Ni mmoja kati ya mashabiki na wanachama machachari wa wekundu wa Msimbazi Simba, mzee Saidi Muchacho. Ujumbe umekuwa ni mwingi sana kwa mzee Mpili, na mzee Mpili yeye hajajibu chochote bado tangu siku ile alivyozungumza, maana ili wiki lililopita lile lilikuwa la kwake, maana alikuwa ni yeye tu.
Kwa mzee Mpili. Yeah.
Sasa hivi nadhani ametulia na anazikoki zile, anasema nini, silaha zake anasema yake manyuklia yake, lakini itoshe kusema kwamba bado ladha ya mechi ya watani wa jadi iko pale pale kwa tambo hizi.
Silaha zake au manyuklia. Manyuklia yake. Aise, naambia winga kumstosha mzee Mpili nafikiri ni Yanga kupoteza tu peke yake. Kumstopisha mzee Mpili ile kasi alionayo saizi ni Yanga kupoteza huu mchezo. Lakini ikitokea Yanga akishinda, aise mzee Mpili ndo kwanza anazidi ku step up. Yani ndo kwanza atazidi kuja juu. Yani atakapoongea kama mechi atasema kaicheza yeye, utasema kocha yeye, kashabikia yeye, yani kila kitu atasema kakimaliza yeye. Lakini ni nzuri saa nyingine, lakini sio vitu vya kuvitia akilini sana kusema labda Mpili labda na wazee wengine ndo wanazicheza hizi mechi. Nafikiri hayo yanabaki kuwa ni tambo tu za mashabiki kuleta hizo hamasa, kumsikia huyu anaongea huyu, huyu anatamba hivi hivyo zaidi kuliko kuweka imani kubwa kwamba wazee labda wanaweza wakasaidia hichi. Sifikiri ni hivyo, na nafikiri mashabiki wetu wengi saizi wana uelewa wa kutosha tuna mchezo huu wa mpira, kwa hiyo wanajua kwamba hayo maneno sijui ya mzee Mshashu sijui Mpili zinabaki kuwa ni tambo tu, lakini ni vitu ambavyo on pitch vinakuwa havina faida yoyote zaidi ya kuwatia tu morali wachezaji.
Naam, hayo ni ya kuelekea katika mechi ya watani wa jadi.